Na mwali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa TRC Mzundu TV Handeni DC. Leo hii tupo ndani ya viunga vya shule ya msingi Mkata iliyoko kata ya Mkata, halmashauri ya wilaya Handeni. Na lengo kubwa lililotuleta hapa ni kuja kujionea namna upandaji wa miti unavyoendelea ndani ya viunga hivi. Lakini kwa kwanza tuna mratibu wa shule bora mkoa wa Tanga atatuongoza katika swala zima la upandaji wa miti. Na zoezi hili litashirikisha wanafunzi, maafisa kutoka halmashauri, walimu, lakini vile vile na jamii inayozunguka eneo hili. Katika kuhitimisha zoezi hili la upandaji wa miti, nimezungumza na afisa elimu wa halmashauri ya wilaya Handeni, naye alikuwa na haya ya kusema. Karibuni tumsikilize.
Kwa jina naitwa Mwalimu Rehema Nyoka. Mimi ni mkuu wa idara ya elimu awali na msingi wa halmashauri ya wilaya ya Handeni. Niko hapa kwa ajili ya lengo moja tu la upandaji wa miti. Kabla ya upandaji wa miti, tulikuwa tumeanza na mafunzo ya mazingira katika kujanishaji katika mazingira ya shule, ambayo mafunzo haya tumeyafanya ya siku mbili katika kwa kuwahusisha maafisa elimu kata wote na baadhi ya walimu wakuu. Na mafunzo haya yataenda kuendelea katika shule zetu zote 141 za halmashauri ya wilaya ya Handeni. Na tunaishukuru mradi wa Shule Bora ambao ametufadhili kuendesha hayo mafunzo ya mazingira ambayo yameendeshwa katika wilaya yetu kwa lengo kubwa la kufanya mazingira yetu yawe vutivu katika swala zima la ufundishaji na ujifunzaji mashuleni. Na katika yale mafunzo tuliongelea swala zima la maana ya mazingira na aina mbalimbali za kuboreshaji wa mazingira ya shule ili kuboresha tendo la ujifunzaji na ufundishaji na ujifunzaji. Pamoja na yote, tulijifunza kwamba lazima tuiandae shule zetu ziwe katika shule tunaita eco school, shule bora ambazo za mfano katika swala zima la mazingira. Na leo tuko hapa katika viwanja vya shule ya msingi Mkata tukiendelea swala zima la upandaji wa miti, na hii miti itakuwa na faida kwa miti ya matunda, miti ya vivuli, na tunakuwa na viunga ambavyo vinakuwa na maua mazuri na kuhakikisha kwamba vibao vyetu vya shule viko vizuri ili kuweza kuitambulisha shule. Kwa hiyo tunatamani shule yetu ya Mkata English Medium na shule zote 141 katika halmashauri za wilaya ya Handeni ziwe katika mpango wa Eco School, yaani shule ambayo tumeiboresha katika mazingira yake. Na tunapoongelea mazingira ni mambo yote yanayozunguka shule, ndani na nje ya chumba cha darasa, ambao sasa hivi kama unavyoona watoto na walimu na jamii tupo hapa kwa ajili ya lengo la upandaji wa miti. Zoezi tutaliendeleza katika shule tatu za Mkata ambayo ni shule ya Kwedigunda na shule ya Kitumbi, ambayo mazoezi hayo yote tutayafanya siku ya leo. Na baada ya hapo tutaendelea na mazoezi ya upandaji wa miti katika zile shule zingine zote katika kata 21. Naomba nichukue nafasi hii kushukuru mradi wa Shule Bora ambao wametuwezesha mafunzo haya.
TRC Mzundu TV, hakika
ni kisima cha maarifa.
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 Ni kisima cha maarifa.